Hello, welcome to BTB channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba, shikamoo na kusalimu, habari yako? Kwa wazungu wanasema good morning, good evening and good afternoon. Anyway, thank you so much for 470 subscribers. Ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Niliambiwa kama si nyinyi jamani, Nimesema na narudia ni nyinyi. Road to 500. In case kama huja subscribe unaongoja nini? Finya pale pameandikwa subscribe, weka kengele so that kila time nina post new videos, new trending stories, unakuwa among the first people, among those people ambayo wanapokea mambo yakiwa bado moto moto. Hapa ndio nakupakulia hot trending stories, hot trending news. Anyway guys, stay tuned and let's just enjoy this video. Anyway, kama uko na maubaya, sip some water, yani kunywa maji because hapa leo niliwaambia kila siku kunazidi kuwaka, kila siku mambo moto moto. So on today's video ask me ni nini naenda kuongelea because nimeona comments zenyu na nyinyi people you understand. Kumbe nyinyi watu mnafuatilia haya maneno kabisa. Mnaelewa, si eti ndio mmeanza saizi. Kama wewe ni mgeni hapa jamani, hauta understand, please go back to my previous videos, then utakuja kushikanisha na hii video, utakuja kuelewa. Alafu plus na hizo comments zenyu, alafu vile mtandao imewaka, you will get to understand ni nini naongelea. Anyway, first of all, tuende direct. Mm-hmm. Did you hear that OBINNA akisema ati Pamela is not sacked? Ama hujasikia kitu kama hiyo? Najua utajiuliza how, kivipi? Mi bado najiuliza, mi bado sijaamini ama si mpenzi, yani swahiba nakwambia bado niko nahangaika na mawazo, nasema haiwezi kuwa ukweli kwa sababu Pamela is sacked. We jamani, msituchezee akili. Yani mnataka kutufanya sisi tusahau mambo yenye Pamela alifanya, tuseme ati Pamela hakufanya kitu mbaya ndio maana hajafutwa kazi. Mm-mm. Tuanze na hapo. Pamela, tusikizane. Pamela alifutwa kazi. Kama ni kurudishwa, anarudishwa tu, pengine baada ya kuomba msamaha ama vile kutaenda, lakini first and foremost tuelewane. Pamela alifutwa kazi hapo. Hey, maana naona wengine wanauliza, mmesikia, mmeona? Pamela alifutwa kazi. You cannot go misbehaving that way. Alafu unakuja ati watu wanasema ati oh, is Pamela not sacked? Mm-mm. OBINNA, Oga OBINNA bosi bosi. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. That is not the way to go. Leo tutasema ukweli. Yeah, ni nini unataka kusikiliza? Kwa sababu we mambo ni mingi, sijui nianzie wapi, lakini first of all, Pamela speaks out depression. Is Pamela depressed? Kwa sababu we hiyo live stream alikuwa anafanya, maneno yenye alikuwa anaongea, Pamela was bitter. You people say Pamela don't speak, Pamela nenda naongea. Pamela don't speak, Pamela nenda naongea. Pamela don't speak, Pamela nenda ongea. Yesterday, yani Pamela aliamua kufunguka akasema, mimi nafungua roho yangu. And let me tell you, Pamela si wa kunyamaza saa hizi. Pamela atanyamaza kama Pamela asharudi kwa kazi. Pamela atanyamaza kama Pamela ameshapata kazi ingine ya kumtuliza roho, lakini kwa sasa Pamela bado ataongea. Those people saying that Pamela should keep quiet, mm-mm, Pamela is not going to keep quiet. You know how it feels when you lose something. You have to speak. Unaongea, unaongea, unaongea hadi unasikia roho yako imetulia sasa until you get something to replace that one. Alafu vile sasa internet inaendelea ikileta ikimuongelelea anazidi kuchemka, anasema you people should just know that me I'm stupid the way I am. Nobody, hakuna mtu alimwita Pamela stupid. Hakuna mtu alimwita Pamela stupid. Ni zile vitu zenye alifanya ndio zilikuwa za upuzi, si ndio? Anyway guys, majuto ni mjukuu huja baadaye. It is now that Pamela is now realizing. Ni hapa saizi ndio Pamela anaanza kukumbuka, oh, yale mambo nilifanya si mazuri. Anyway guys, unajua kuwa Pamela ako na kipindi kipya kinakuja kinaitwa Dramatic Girlfriend. Could it be clout? Could it be clout? Hapana. Pamela alimisbehave. So amekaa chini akaona kufunga hizi stori zote, wacha nilete hichi kipindi because most of the time watu Kenya wanapenda kiki. Wakifanya kiki mostly wana endorse brands, vitu kama hizo, wanajaribu kuleta yani wanajaribu kufanya kiki ndio wa boost ama wa support kitu yenye wanataka kuleta. But in this one we will support you Pamela, but don't tell us that ati hiyo kitu yenye ulikuwa unafanya ilikuwa ati ni kiki. Mm-mm. We are still there. Pombe haikukuwa kiki, si ulikunywa ukalewa na ukakuja ukaongea. We are still continuing with there. So Pamela Ana kipindi kinakuja kinaitwa Dramatic Girlfriend. Yeah, kina kipindi kinakuja kinaitwa Dramatic Girlfriend. And I think hii drama zenye amefanya, it is going to give her good support when she starts that hiyo kipindi. So we are here to support you, baby girl. We are here to support you. Hatutakosa kukusupport. Anyway, tunarudi kwa Omosh. Omosh pia bado tunamulika. Omosh na yeye atazidi kuongelelewa kwa sababu si mara moja, si mara mbili, Omosh kila mahali anatajwa. Omosh kila mahali anatajwa. Omosh kwa group, Omosh baby, Omosh amefanya, Omosh ringleader, Omosh ni mkubwa wa group. Like hatukosi kukutaja Omosh, hatutakosa kukuambia. Anyway, who is here to care now? Kwa sababu it is OBINNA. OBINNA anafaa ajiulize brand yangu imefika wapi saizi, kwa sababu Pamela ndio huyo ameongea vile ameongea. Saizi Pamela anakaa ni kama mtu mwenye ako depressed. I don't know, because the way she's speaking, the way anaongea, the bitterness in her, it is too much. Like mambo ni mingi zaidi, mambo ni mingi zaidi. Concerning the trending videos about and the pictures about Pamela and them and Pamela and Oga OBINNA, it is not yet clarified, guys. Hayo maneno yanazidi kuongelewa chini kwa chini, but you comment section mnaniambia Pamela alilala na alianza na Kevo, Pamela akaenda akalala na MUNEZ, Pamela akaenda amelala na Oga OBINNA. You people, you are the one mnasema mimi jamani, msinikujie jamani. Aa, msinikujie. Mimi nilijuaje? Mimi sikuwa kitanda jamani, ama mimi si yule mwenye aliyefanya hicho kitendo. Lakini tulijuaje kama hakuna mtu mwenye alitoa hiyo siri kutoka kule chumbani akatuletea? Ni nani aliyetuletea haya maneno? And if Oga OBINNA unaamua kurudisha Pamela kwa kazi, how are you going to clear this air out? Kwa sababu people are not going to believe that whatever was spoken, it is not the way it is. Because the truth is that Pamela alilewa na after kulewa ndiye akaanza kuropoka hayo maneno. And if Pamela is coming back to work, hi, fans are like, we are waiting for Pamela back to work. Tunataka kujua the day you are going to declare Pamela is back to work, that is the day you will know how fans they are waiting for this day, because Pamela cannot go tarnishing the name of the brand Oga OBINNA. Yet hii ni brand imekuzwa kutoka kitambo, eh? Alafu tu wakati anataka kufanya vitu zake amemaliza, alafu tena anarudishwa. Do you know that social media does not forget? Nobody will forget that Pamela alisema ati amelala na wewe. That one is not going to be forgotten unless we get to see how strict you are going to be by not bringing Pamela to work. Afadhali Pamela apate brand ingine, kazi ingine, pale kwingine aende akafanye. Si kwa ubaya, hatumuonei wivu sisi. Yaani mimi personally simuonei Pamela wivu, lakini hebu niulize jamani, si Pamela mwenyewe ndiye alilewa akakuja akasema, akaongea, akaongea, akaongea. Akasema vile akasema, akarudi akasema Omosh. Sasa kama amerudi akasema Omosh alikuwa kwenye group na yeye, sasa hiyo ya Omosh pia tutasahau, kwa sababu kama Omosh aliplan kuwekea baby sumu na imefikia vile imefika, Omosh alikuwa ringleader, Pamela mwenyewe amesema na mdomo wake. Sisi tutapinga? Sisi tutapinga? Hatutapinga. And then it will not going to be easy for other lesson or for other workers wenye bado wako bado na OBINNA wanafanya kazi, watakuwa wanasema tu tukifanya kazi baby, bosi atatustopisha kidogo kidogo, tena tutarudishwa kazi, tutaomba msamaha, tutarudishwa kazi. And then people that are believing in your brand, they'll be collecting, watakuwa wanasanya, wanasema Pamela alisema hivi, Pamela akasema hivi kuhusu Oga OBINNA. Picha mpaka zimetolewa za AI, video zinaletwa za AI. We are trying to help to see correcting mistake hapa. Tunajaribu kusema hapana, hapana, that is not the way to go. That is not the way to go. Not that Pamela had deserved that position, and I deserve, yes, but that position needs another person. Kuna mtu anasema ati Pamela hajakuwa sacked. Pamela is sacked. Pamela amekuwa suspended, eh? I don't know how to put it. Kwa sababu kuna mtu tayari ameshachukua hiyo nafasi. Hapo lazima kwanza tukubaliane. And that is why Pamela anaingia online akiongea na mauchungu. Ndio maana Pamela anaingia online akiropokwa. Ndio maana Pamela anaingia online akisema mimi nitaamua sasa ninyamaze. Ananyamaza alafu anasahau tena anafaa aongee. Akikumbuka he, lazima niongee ndio nikumbukwe, anarudi tena anaongea. Anyway guys, mimi sijui unafikiria aje, kwa sababu Pamela ange take space time ajifikirie kwanza. Aone hayo maneno yenye nazidi kuongea yanazidi kunipa faida ama yanipi faida. People will support you either you are quiet or you're not quiet. Demu wa Facebook amenyamaza. Are people not supporting her?
Kwani watu wa support Demu wa Facebook kwa sababu alinyamaza? Si watu wanamsupport? Kwani watu wa support Demu wa Facebook kwa sababu hawamuoni na Oga Obinna? They are still supporting. Si ati haimaanishi watu walikuwa sana, hapana. Behind the bars vitu zinaendelea. You can even be still quiet na ukazidi kufanya kazi yako and still Obinna atazidi kukusupport. Si lazima uharibu jina ya mtu, uharibu ndio watu sasa waseme jamani, wacha tumhurumie. Acha tumhurumie, ameongea sana, acha tumhurumie jamani. Sasa people watakusupport. Kuna wale wa kudumu jamani, watadumu. Pamela, wanaokupenda watakupenda tu kwa mabaya yako, watakusamehe na watazidi kukupenda. Kama walikusupport pale ulipokuwa hata bado hujajulikana, ndio itakuwa saizi jamani, umejulikana, umefika hadi kwa Oga Obinna ukafanya kazi jamani, umetoka huko na jina lako, watu wanajua Pamela, wanajua Kamet Goneth, wanajua yule msichana mwenye talent ya kizungu jamani, ndio watakosa saizi kukusupport. It is high time Pamela, unafaa ukae chini ujiangalie, because mentioning all these men ati oh, sijui nililala na Kevo, sijui nililala na MUNEZ, sijui nililala na Oga Obinna, sijui nililala na nani, haitasaidia chochote, haisaidii. Hey, it is not going to help at all, but it is just going to tarnish and it is diminishing your dignity because inakurudishia jamani sifa zako chini, msichana mrembo jamani, mzuri kama wewe hivi. Hmm? But the truth is shall be always be spoken. Ukweli ukiongelelewa ni kwa sababu watu wanakupenda na wanataka ubadilike, si eti kwa sababu wanakuonea. Mm-mm. Watu wanakupenda. And you coming online speaking what you have to speak, choose your words. Jamani, chuja maneno unayoongea kwa sababu chochote unachoongea hivi it is going to be used against you. Hiyo ndio kitu inaongelea. Same to Oga Obinna. Wakati anaongea hivi watu wanasema bosi amesema hivi, bosi amesema hivi. But because right now the cat is no longer inside the bag. Things have been spoken. Mliona vile video yenye Senje alifanya, si ndio? So people are still wanaweka malengo yao kwa hiyo video. Oga Obinna amesema nini? Wanarefer kwa hiyo video. Pamela amesema nini? Wanarefer to the words that you spoke when you were drunk. Mm. Omosh amefanya nini? Wanarefer. Unakumbuka Omosh alikuwa ringleader wa group ya Demu wa Facebook apewe sumu. Sasa si eti ni rahisi vile watu wanafikiria ama si rahisi vile unafikiria. Hapana. It is just rebranding yourself and being calm. Seek advice from people that have grown their brand in a very good way. Kuna watu wengi tu utazidi kuongea na wao, watazidi kukusupport na watakuonyesha njia because you are still growing yourself. Not that umefika kile kiwango unasema ati I don't need people, I don't need support. You are still growing. Bado unakuwa jamani, mpenzi, unakuwa. You need people, people need you jamani. Watu wanahitajiana. So leo hii ukiongelea mtu vibaya, kesho hii mtakutana kwenye ofisi, mnahitaji kufanya kazi pamoja, utasema nini? Leo hii mko kwa brand ya Obinna, kesho utakutana kwa brand ya mtu mwingine na lazima mfanye kazi because these brand ambassadors wanafanya kazi, influencers, mnakutana hapa, mna sign deal, mnafaa mfanye kazi pamoja. Mtafanya vipi kama bado kuna chuki, kuna kinyongo na kuna wivu? Wivu kwanza tuiweke kando, usibebe wivu ndani ya roho yako, usimplanie mtu mambo mabaya ilhali huwezi kupigana na hizo vita. You are fighting over this girl and this girl is not fighting over you. And that is a warning to you and it's a good lesson now that you know. Demu wa Facebook yeye hapigani vita zake. In fact, Demu wa Facebook vita zake zinapiganiwa na watu wengine. That girl is from a very, very, a very strong background ambaye hata she is unshaken. Anyway guys, sijui maoni yako, sijui unafikiria nini, lakini from me to you guys, subscribe. Finya pale pameandikwa subscribe, weka kengele on so that kila time more trending stories zinakuja hapa ndipo unapata. Anyway, from me to you guys, I love you so much and bye bye.